Kuna muujiza ambao kuna mtu ameufelisha kwenye maisha yako. Yaani kuna kitu nakiwinda lakini inakuwa inafeli mpaka inafeli mambo ya fedha. Mungu ananiambia nikuondolee leo hiyo roho ambayo inakinzana na wewe.
Amen.
Huo muujiza ukutokee mwezi huu au mwanzoni mwa mwezi wa 4.
Amen.
Nakwambia kitu nakiona, naona kuna kitu ambacho unakiwinda, pesa nzuri sana, na imekuwa ikikataa ikatakataa ikatakataa.
Ndio. Ndio. Ni kweli. Ni kweli.
Unamjua mzungu? Kuna mzungu unamjua?
Ndio.
Ni rafiki yako?
Ni rafiki yangu. Ni
Ulikutana naye jana?
hapana, siku nyingi.
Siku nyingi. Siku ngapi?
Na kama miezi miwili hivi.
Miezi miwili hujakutana naye tena.
Ndio.
Katika ulimwengu wa roho nimesimama hapa, nikawa nataka niongee na mtu hapa, lakini naona Roho Bwana ananielekeza kwako ya kwamba unatakiwa uwe na pesa nyingi sana, lakini adui amekuwa akikupishanisha na huo muujiza. Na katika ulimwengu wa roho naona pepo fulani ambaye kuna watu ambao wanafanya nao biashara ambao wana mashetani fulani yanayokupumbaza na kukutenga na baraka.
Ni kweli. Ndio.
Watu ambao wanafanya mambo ya mawe, wanauza mambo ya mawe. Na nasikia hata sauti inaniambia hata jana ulikuwa kwenye ofisi za mawe.
Ni kweli.
Ulikuwa jana kwenye ofisi za mawe.
Ndio.
Na wakati nakuangalia kwenye ofisi za mawe, naona kama ukachoka. Naona ulihangaika, naona kama unachoka. Na nikakuona unashuka unaenda kama unaondoka.
Nilitoka nikaenda
Ukatoka ukaondoka.
ndio, ni kweli.
Ukatoka kama vile akili imechoka. Mungu, kuna pepo ambaye anaandamana na wewe na naona anapitia karibu na mtu ambao unamfahamu sana. Kwa sababu hata mzungu ambaye namuona angesha kuna vitu fulani ambavyo ungeshafanya na yule mzungu ungeshabadilika.
Ni kweli.
Na Mungu anaenda kurudisha connection na yule mzungu tena. Can I prophesy somebody? Naona mzungu, naona unatoka kwenye ofisi za madini, alafu nakuona ukaondoka kama unajiondokea. Na ili ujue kwamba nakuona umevaa moka.
Ni kweli.
Ni moka, moka, viatu moka.
Ni kweli.
Rangi ya udongo, si brown.
Ya ugonjwa.
Udongo kama na. Can I prophesy somebody? Na Mungu akaniambia wakati nakuona umevaa moka unaondoka umechoka. Nikamwona ujini anafuatana na wewe. Anafuatana na wewe. Umevaa t-shirt kama hii. Na hii t-shirt umevaa ya rangi ya yellow, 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 yellow.
Ni kweli.
Umetoka ukaondoka, naona na huyo pepo anakufuata. Na hiyo t-shirt ni inaitwa form 6 kama hii.
Ni kweli.
Nikaona unaondoka umechoka. Mungu ananiambia leo hii atakuondolea huyo jini, hatasimama na wewe. Mwezi huu wa tatu, huu wa tatu wa siku 14, kuna muujiza Mungu anaupika na connection na yule mzungu unarudi, na inawezekana mwezi huu mpaka mwezi wa 4 mwanzoni utakuwa umeshashika pesa.
Ndio. Nipokee.
Mpe jirani yako 5 za upako, jirani. Mwambie nawe pokea huo muujiza wa fedha.
Pokea huo pokea muujiza wa fedha.
Pokea muujiza wa fedha. Mungu anaenda kubariki my friend. Simama vizuri. Kwa sababu kuna vitu nimesha kuondolea.
Amen.
Havitakuwepo tena. Havitakuwepo tena. Na nakubariki kwa ajili ya hela. Hela mwaka huu. Nakubariki kabisa. Imetoka.